Na pombe yenye si pombe yetu.
Wanasema wewe ni Mkuria.
Nimekubali mimi ni Mkuria, wao ni Wajaluo lakini wako na ujinga zaidi kushinda Wakuria. Hakuna jinsi mbunge kwa sababu analamba Ruto, analamba Raila Odinga, sasa wale watoto wakitekwa nyara ati hiyo ni kipindi. Nataka kuambia Samuel Atandi, my friend, nyinyi ndio mlipeleka Wajaluo maandamano wakauliwa na bunduki na serikali ya Uhuru Kenyatta, na serikali ya Uhuru Kenyatta na serikali ya William Ruto. Kwa sababu mmepigwa, mmenunuliwa kama malaya Koinange, sasa mnakubali Ruto ni msafi. My friend, come 2027 mtaenda kuosha mguu ya wake zenu kwa nyumba. Nyumbani. Nyumbani. Na mimi naomba Mungu aliye mbinguni, tafadhali Maulana, saidia Raila Odinga aende AU. Naomba sana. Naomba sana sana.
Na tunaomba asikose, atumie mbinu zote, auze hata Kenya as a whole, Kenya as a whole, ili Raila Amolo Odinga apate AU, apate AU.
Naomba sana Mheshimiwa Raila Odinga aende AU. Raila akikanyaga AU, pap. My friend, Mungu. My friend.
Baba wonke
So mimi ombi langu ndio naomba Raila aende AU. Kuna watu kwa ODM ama Luo Nyanza hawana sera, hawana agenda, hawana akili na hawana nia ya kusaidia wananchi, lakini wanadhulumu wananchi kwa sababu wanapitia nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga.
na wanadhulumu na wanatunyanyasa mpaka Komo
Naomba Mungu sana Mheshimiwa Raila Odinga aende AU. My friend, karibu wabunge zote 30 na kitu plus governor nyumbani wote. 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 Mimi naomba sana, kama kuna kitu naomba sana, Raila aende AU.
AU.
Tutapata ukombozi Luo Nyanza. Tumekuwa watumwa muda mrefu.
Kasipuli ni mjinga.
Hiyo ndio naomba sana. Kama Mungu anasikia, Raila apate AU.
Changamkia.
Tudila hawa jangili. Unapata governor kazi yake ni kutembea na wanawake. Hawezi saidia hao vijana.
Nimepiga vitu.
My friend, unapata mbunge anasema ati mambo ya kuteka Wakenya nyara ati ni mambo ya wengine wamepanga.
Hii mambo
Wakati Raila Odinga alikuwa anaita maandamano, si alikuwa anatumia vijana? Ama hiyo amesahau?
tulikuwa tunajitokeza,
Ama hiyo amesahau?
tulikuwa tunajitokeza kwa haki yetu.
So ikifika mambo ingine ati Gachagua anatumia
Hao wanalipwa.
Ah, kipindi gani?
wengine, hiyo hatutaki kukubali.
Wanaimba kibisemo wangakae vile mnataka.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kuambia wale wabunge ambao wanafuata serikali. Mimi Raila Odinga akibahatika tangazwe kama mwenyekiti wa African Union, my friend, nitajua ya kwamba nimemalizana na Ochilo Ayacko saa
Saa ngapi?
Mbona unakohoa hapa nyuma yangu hapo unaitwa?
12. Nitakuwa juu ya kwamba Gladys Wanga anaenda nyumbani bila kupingwa. Nitajua wabunge wote including Jambasi Junet Mohamed nyumbani.
Lakini Gladys Wanga ndio kusema sasa ni bibi ya Ruto.
Angalia wabunge. So
Sasa ni bibi ya Ruto. Ilifika time. Sasa tunataka Gladys Wanga achukue mimba. Apewe mimba.
It's a threat. Ah, wewe wacha. Hiyo ni content bwana.
Relax. Tafadhali usiku wa manane. Mambo ya mimba sitaki tafadhali.
Gladys Wanga ndio bibi ya Ruto na tunahitaji mimba.
Tafadhali usiku.
Na mimba tunahitaji ya msichana,
Usiku.
Mtoto msichana.
mtoto msichana na kijana.
Muda imeenda sana.
Sawa.
Sawa.
Hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya usiku. Hao ni watu wa ODM wanapigana kwa vilabu. Mambo ya mimba siko hapo.
Walete ng'ombe ngapi Ruto nani?
So Ruto mpambano usiku wa manane, Gladys Wanga mpambano usiku wa manane.
Alete ng'ombe ngapi?
Mimi siko kwa hii mimba yenu.
Ruto alete ng'ombe ngapi?
Gladys Wanga, Ruto, pea Gladys Wanga mimba mbili.
Tafadhali usiku. Tafadhali usiku bwana. Usiku bwana, usiku.
Mimba mbili. Kwa sababu unaona unachungulianga hapo.
Usiku. Sawa. Sawa.
Usiku wa manane amesema William Dr.
Sawa.
Samoei Ruto, pea Gladys Wanga Nyawangaya mimba mbili.
Anachungulianga wapi? Anachungulia nini?
Kwani isije godi. Tafadhali narudia tena, hiyo sio maneno ya mjukuu, ni maneno ya usiku na anajua mahali mimba inatokana.
Hii bunge. Hii bunge bwana.
So mimi sijui mambo ya mimba. Msiniweke mambo kwa usiku wa manane. So mimi nataka kusema hivi. Jana niliona kwamba gavana wangu Mheshimiwa Ochilo Ayacko akisema mimi kama Ochilo ati hakuna mtu anitoka gavana.
Kichwa inaniuma bwana.
Mheshimiwa Ochilo Ayacko, tutakushinda hadi kwa bedroom yako na tulale kwa kitanda yako.
Hey, mkifanya nini?
Tutakushinda.
My friend, kuna watu ambao Raila Odinga amesaidia zaidi. Mtu kama Ochilo Ayacko amekuwa minister wa energy. Hakuna hata stima kuenda Migori County. Kuna some places ambapo hakuna stima.
Hata
Na huyu mtu alikuwa wa energy.
Na Orengo to timo ang'o?
Nataka kusema kwa sababu wewe ndio ulichagua Orengo.
Waina uru Orengo.
Mimi naongelea kwa gavana wangu.
Orengo Diango.
Nataka kusema ya kwamba uchaguzi wa gavana wa Migori 2027, Ochilo Ayacko tutakushinda na dawa, tutakushinda na kura, na kama unataka vita bado tutakushinda nayo.
Orengo anafanya nini? Dala kwani ile ukete amefanya nini?
Kwa sababu tunataka kuona maendeleo. Wewe gavana unatuuliza swali rahisi, watu wengine wanapiga kelele juu ya maendeleo.
Natoka kwao.
Tunapiga kelele kwa sababu hatuoni maendeleo Migori County.
Nani
Hatutakubali mambo ya unyama ambayo magavana wa Luoland wanatumia vijana kama chombo ili watajirike.
hatutaki. Umechanuka.
Mambo ya kuteka watu nyara na mambo ya Central Kenya.
Wote nange
Nataka kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua,
stadium tunakuta.
mahali Makenya wanapotea leo ama wanapata shida ni wewe mwenyewe ulichangia shida kama haya.
Nani yeye? Nani yeye?
Gachagua ndio mtu ya kwanza kuteka Maina Njenga nyara.
Juu hakuna opposition ule aliitisha maandamano.
So wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema kwamba anajua ile building na wale watu ambao wanateka Wakenya nyara, Gachagua anajua hao watu kwa sababu ni yeye mwenyewe aliteka Mheshimiwa Maina Njenga nyara.
Hakuna opposition leader aliitisha maandamano leo.
Kabisa.
My friend, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hatutachagua kipindi ya sympathy kama ile mambo ya tear gas ya juzi.
Wewe wacha kunipiga na rungu hapa.
Kama ile mambo ya tear gas ya juzi. Rigathi Gachagua ndiye alipanga mambo ya tear gas aonee sympathy. My friend, hatutakuchagua na sympathy.
Kwenda home.
Wakenya wanaumia leo kwa sababu Gachagua ndiye alituletea Ruto.
Na ni yeye ndiye alisupport akaapishwa.
Yes.
Kabila sana.
So Gachagua anataka kutuambia sasa yeye ni mtakatifu ako nje.
Badala
My friend, zoea baridi na zoea baridi milele na milele daima.
atakaa kwa baridi mpaka ataenda mpaka kwa snow. Kwa snow.
Sawa.
Na koti yake kwanza iko kwa snow.
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa
Bana Odhiambo
Yeah.
Rigathi Gachagua.
toeni huyu jamaa pumzike kidogo.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Wakikuyu wanakupenda ndiyo. Hata mimi nimekuwa mtetezi, but hatutakubali ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anataka kublackmail Wakikuyu ya kwamba anadhulumiwa sasa aonewa huruma. My friend, 2027 hatutachagua huruma. Huruma hiyo ambayo ulitetea Ruto, Ruto na Gachagua wakanyaga nyumbani. So nasema ya kwamba Gachagua ache kutupimia hewa. Wewe ulituletea shida, mambo ya kuteka Wakenya nyara, wewe ndio ulichangia, wewe ndio uleta serikali mbaya, hakuna sympathy.
Na tulinyamaza. Na tukanyamaza.
Usikanyagie Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Tukanyamaza nyamaza.
Kaa nyumbani, tulia.
Na kwa snow.
Kama kuna wanaume Central Kenya,
Kwa boma yako kama kuna snow fanya ile koti kubwa nitakuletea huko.
Yeye. Jongea.
so kama mambo ya kuchagua viongozi kutoka Mlima Kenya, tuko na viongozi wengi kutoka Mlima Kenya.
Tulia kidogo.
Yes.
Tuko na vijana barubaru, Mheshimiwa kama Ndindi Nyoro.
Yes.
Tuko na gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata. So mtu kama Gachagua anataka my friend, Rigathi utasunguka. The reality huwezi hata kuonea kiti ya chief ama kiti ya mzee wa kijiji kwa sababu ulitolewa kwa ofisi.
Ama ya kuchungulia area.
Na hiyo ndio nataka kuambia Wakikuyu.
Ama ya kuchungulia area na di area.
Nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba hii siasa ambayo Gachagua anawaleta hivi wanasunguka.
Ah, tulia tulia.
Mheshimiwa Gachagua hana ground Mlima Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo.
Ana pretend
Gachagua ndiye ameletea Wakikuyu shida ya kubomolea nyumba Nairobi.
Kweli.
Gachagua ndiye ameletea shida ya kufanya Wakikuyu biashara yao inaribia. Kwa sababu gani? Ni yeye mwenyewe alisupport nani? William Samoei Arap Ruto.
Samuel, lakini
So saa hii kutuambia Ruto ni mbaya, inamaanisha Gachagua ndio mbaya sasa kushinda William Ruto.
si alikuwa mtu wake. Kwani mimi nilikuwa leo na baba?
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, badilisha siasa. Na usipobadilisha siasa yako my friend, utafanya siasa mbinguni ama Kenya.
Ule ajui sasa ni dikteta. Gachagua ni dikteta. Na tuwezi taka dikteta tena kuja Kenya yetu kutoka Mount Kenya. Katika nchi yetu ya taifa letu Kenya.
Sawa.
Na tumechoka.
So hii ndio mama naambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kweli mjukuu, mwambie.
Mwambie.
Mahali imefika, Gachagua anafikiria kwa Kikuyu ni wajinga.
Yes.
Gachagua anafikiria Wakenya ni wajinga. My friend Mheshimiwa Rigathi Gachagua, enough is enough. Fanya siasa ya kuweka Wakenya pamoja. Fanya siasa ya kuleta maendeleo.
Alishatolewa.
Fanya siasa ya kujenga taifa.
Mwambie afinywe mpaka penye baba alifinywa, mpaka penye Raila alifinywa.
Hatutakubali. Tafadhali, tafadhali.
Hatutaki mambo
Bwana, mimi si mtu
Ndio
ya Raila.
Raila.
tujue yeye ni Gachagua.
My friend, mimi si mtu Raila.
Usiku
Kwa Raila hapa kuja.
Mimi si mtu Raila bwana.
wadwa wach Raila. Mage jomoga modhier in wacho kamano.
Mimi namalizia nikisema hivi.
Do.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mambo yako ya kupretend kwa Mlima Kenya ati wewe ndiye mtetezi. Gachagua ndio chanzo ya maskini ya kupata Wakikuyu, kwa sababu anataka kuwa tajiri kushinda Wakikuyu wote.
Na udikteta.
Kama hukuzaliwa kwa mali, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ridhika na ile mali yenye uko nayo.
Kabisa.
Gachagua anapiga kipindi ati kuna polisi wameturushia tear gas. Ndio uite kwa my friend, utafanya interview usiku na mchana, but au sympathy inapotea. Wacha kutubeba mama. Baada ya tear gas anaita vyombo za habari. Nini? Polisi gani kwani Gachagua kwa nini arushie tear gas? Ako na nini?
Akwende, akwende.
Nini Gachagua ako nayo? Nataka kuambia Gachagua, enough is enough. Heshimu wa Kenya, heshimu wa Kikuyu. Wacha mambo ya sympathy. Mimi kama mjukuu sitaki Gachagua aunge candidate wangu mkono.
Kabisa.
Sitaki.
Hatutaki support.
Kwa sababu ataleta dikteta ambayo Ruto anatusumbua naye hapa Kenya. Si Gachagua ndiye mtu ya Ruto. Ruto naye ameleta kwa mamlaka, si ni Gachagua? Sasa amesahau wanafikiri sisi ni wafala. Sisi wafala, Mheshimiwa Gachagua. Kama unataka ukuje kwa kambi yetu yanatembea, nyenyekea. Na kama hutaki, tengeneza nchi yako, tafute president. Si hapa. 2027 tunachagua viongozi. Nimesema Mlima Kenya kuna wanaume wazuri. Tuko na Ndindi Nyoro safi. Tuko na Irungu Kang'ata safi. Martha Karua ni cartel kushinda cartel wote hapa ulimwengu. Wewe Martha Karua uwezi, Martha Karua ni mtu anatuambia nini? Hao ndio watu wameleta mambo ya corruption Kenya. Huyu ndio mtu alichangia huyu hizi wa kura.
Hata tuseme.
Raila si alishinda hapa. Akakaa si tena hata kuoga. Anatetea Kibaki. Wao ndio watu wamechangia, wao ndio mtu akona kabila sana kuchangia mambo ya wizi ya kura.
Na roho mbaya.
Mtu asiniwekee na Martha Karua. Martha Karua ndio watu ambao wameleta Kenya inapotea. Mtu ameshinda anakalia. Kwa nini hakukalia Raila? Kwa sababu alikuwa Mjaluo. Tunataka kufocus tuchague taifa. Mimi kambi yangu siwezi Martha Karua ni nini? Mtu ambaye kwa amekataliwa nini? Hawezi chaguliwa governor, unaniambia nini? Tuwache watu wako na sympathy. Sasa anafuata Gachagua, ati Gachagua ni mzuri. Fuata Gachagua.
Maliza, mimi ndio next.
Mambo yangu na Mlima Kenya wa Kikuyu. Nyinyi ni watu wa bidii, but mkizidi kufuata Gachagua mtapotea na mtapoteza.
Mimi ndio next ukimaliza.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.
Nisaidie, inaanguka.
Haya kidogo. Oria. Sawa. Taitoa mahali. Kwani hapa ndio lazima toa.
Awuo.
Nini
Na hii direct.
Apenja,
hao wawili bega mbili bega.
Eh, eh.